Safi kabisa. Happy first weekend of January 2024. Welcome to Kenyan Media Daily Updates. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, baada ya wakaaji wa upande wa Gikumari, Juja, Kiambu County kuweza kukataa kusubscribe kuelekea kwa uongo wa Rais William Samoei Arap Ruto pamoja na kupangwa na kupanga kwa William Samoei Arap Ruto eti kwamba waweze kuhama kutoka kwa mashamba yao kisha waachie serikali kuweza kujenga nyumba za affordable housing. Na baada ya wakaaji wale kuweza kuandamana wakifukuza trakta ambazo zilikuwa zimeanza kuunda barabara mahala ambapo watakuja kupitishia bidhaa za kuweza kujengea nyumba za affordable housing, William Ruto ameweza kulazimika kumake a U-turn, kubadilisha msimamo wake kwamba atajenga nyumba za affordable housing upande wa Juja, Gikumari, Kiambu County.
Hata sikukuu hatukukula vizuri, tumedhoofika sana, hata kazi hatufanyi. Kazi tutapata wapi? Mashamba wanachukua yetu, kazi hakuna, maisha imekuwa juu. Hizi mashamba, mimi nimezaliwa huku, baba yangu amekuja huku kutoka kitambo, guka yangu alikuwa huku, baba yangu amezikwa huku.
Hapo awali viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya kama vile Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah walikuwa wamesema kwamba liwe liwalo, wananchi wa maeneo ya Kiambu, Juja, Gikumari wakubali wasikubali, watahamishwa na nyumba za affordable housing ziweze kujengwa upande ule wa Kiambu. They went up to an extent of blaming former President Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye ana sabotage mradi wa Kenya Kwanza wa affordable housing usije ukajengwa upande wa Mlima Kenya. Lakini baada ya kukurukakara ya siku mbili ya kukimbizana baina ya maafisa wa polisi pamoja na hawa watu ambao wanaendesha tractors dhidi ya wananchi, serikali imeweza kulazimika kubadilisha mkondo na kutuma waziri wa maswala ya lands, maswala ya mashamba hapa nchini, Alice Wahome, mahala ambapo ameweza kutoa ujumbe kama huu.
As of today, the documents being floated around, and a copy was forwarded to me, I will not say by who, but in some official capacity, and the purported search that is being floated as a title from Abbey House, where I sit as the Cabinet Secretary, does not exist in our records. And those farms, meaning the Juja farm, 1976, and Githunguri ranching, those two big blocks of lands belong to the people who bought, and they have valid titles for their parcels. And there is no land available for grabbing in Ruiru East.
Mtazamaji wangu, I think umeweza kumsikiliza Madam Alice Wahome aliyekuwa mbunge wa Kandara kabla hajaweza kuchaguliwa kama waziri, akisema kwamba kunaye mtu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mtu maarufu kwenye afisi ya serikali ambaye aliweza kutafuta title deed ambayo ni feki, akaweza kuiwasilisha katika afisi yake akitaka kwamba lile shamba la Gikumari Juja liweze kunyakuliwa. Hapa hivi serikali tayari ishajiondolea lawama, lakini tunajua kwamba serikali imeweza kupiga U-turn ili wasije wakaonekana wabaya upande wa Mlima Kenya, Hii ni baada ya wakaji wa Mlima Kenya kuweza kusimama imara na kukashifu serikali kwa kuweza kugrab, kwa kuweza kunyakua mashamba yao ili kutaka kujenga nyumba za affordable housing. Watu kutoka upande wa Gikumari Juja kuanzia mwaka uliopita 2023 December hawajakuwa na amani mpaka sasa hivi Januari. Lakini swali langu ambalo unauliza, je, ni nani ambaye alikuwa anatuma hawa maafisa wa polisi pamoja na tractors kuweza kuenda kufanya nini? Kugrab yale mashamba ya hekari 2500 upande wa Gikumari Juja County, yani Juja upande wa Kiambu County. Kumbuka kwamba afisa wa polisi hawawezi wakatumwa bila Inspector General kujua ni nani ambaye alikuwa anawatuma.
Our former president, wacha nikuulize kwa heshima, wewe umekuwa ukihadaa Wakenya, unatoa pesa ya maandamano katika zile maneno yote ya makoti, you've been sponsoring even the court cases. Wewe fanya biashara yako na uache kusponsor makesi ya kuharibu maneno ambayo inapea hawa wanayouth wa Kenya kazi. Na wewe umekuwa ukisponsor watu wafanye press conference ati yo shamba hakuna ya kujenga housing projects. If you are generous enough, if you are well meaning, all the land that you have is stolen. You grabbed the land. Wewe shamba yenu yote hakuna receipt mnaweza tuonyesha mlinunua pahali. Kwa hivyo kama unaona ile shamba tunajenga housing project ni kidogo, kata ile uko nayo kapea hawa wa Kenya, hata kama ni mtu eka tano tano, na bado utaachwa na eka zako za kulisha ng'ondu na ng'ombe yako. Lakini uache kuhadaa Wakenya, na hatukuogopi bana. You must stop sabotaging the government agenda. Be selfless. Kenyans gave you the best prize that any civilian can be given. You should be grateful to Kenyans, sio kusabotage mipango ambayo inawapea makazi.
Mbona serikali imeweza kulazimika kumake U-turn na kuachana na mashamba ya Gikumari, Juja, Kiambu baada ya kuweza kuwakimbiza wananchi hapa na pale, baada ya kuweza kuwatumia wananchi afisa wa polisi, baada ya kuweza kuwahangaisha wananchi wa Gikumari, Juja kwa zaidi ya mwezi mmoja? Kabla hatujaweza kuangazia ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya serikali kumake U-turn ili wasijenge nyumba yani kumake U-turn na wasijenge nyumba za affordable housing upande wa Juja Gikumari, wacha nikukaribishe hapa nikurudishie shukrani ewe mtazamaji wetu ambao umekuwa ukitupea sapoti. Tafadhali, wewe ni mtu wa maana, usibanduke kutoka kwa hichi kituo cha Kenyan Media. Vile vile kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde hii moja peke yake uweze kupiga subscription, sekunde ya pili uweze kulike video, na ya tatu uweze kuturn on notification bell, kisha uishare kanda hii kuelekea kwa watu wawili watatu ili waweze kupata ujumbe kama huu. Karibu tusonge mbele. Mtazamaji wangu, sote tunajua kwamba maafisa wa polisi walitumwa na serikali, tractors ziliweza kutumwa na serikali, wananchi walikuwa wanakimbizwa upande wa Mlima Kenya. Tukaona Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua pamoja na mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah wakisema kwamba affordable housing lazima ziweze kujengwa upande wa Kiambu. Tukaona Wamuchomba, Gathoni Wamuchomba akikashifu serikali dhidi ya ku grab mashamba ya wananchi upande wa Gikumari. Lakini je, mbona serikali imeweza kumake a U-turn? Niko na sababu tatu pekee ambazo nataka niweze kukufichulia uweze kuelewa mbona serikali imeweza kumake a U-turn na kuamua kuachana na mashamba ya watu wa Gikumari baada ya watu wale kuweza kuandamana, kuchoma tiles, kusema kwamba Ruto must go. Sababu ya kwanza, serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rigathi Gachagua, William Ruto pamoja na akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wamelazimika kusitisha ule mradi wa affordable housing katika lile shamba la Gikumari baada ya kuogopa ground kwamba itabadilika, ground itahama kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza na kuweza kuingia kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, mrengo ambao umeonekana kwamba utakuja kuwatetea. Wacha nikwambie, Hata I think umeweza kuona akina mama, akina baba wakipiga kelele hapo kwenye hiyo kanda ambao niliweza kukuchezea kipindi ambapo walikuwa wanafukuza zile tractors. William Ruto baada ya kuweza kuangalia zile kanda amegundua kwamba ifikapo 2027 upande wa Mlima Kenya itakuwa ni vigumu tena zaidi kuweza kupata kura kutoka maeneo yale endapo ataendelea kuwahamisha wananchi kutoka kwa mashamba yao ya Mlima Kenya. So ili akuje kupata kura kutoka upande wa Mlima Kenya, ameamua kabisa hawaachane na watu wa Gikumari kwa sababu walikataa kusubscribe kuelekea kwa political ideology yake kwamba wapeane mashamba. Kama sio kupeana, walazimishe watoke. Baada ya wale wananchi kuweza kuona matractors yameanza kulima mashamba, wakademonstrate, kuandamana wakilalamikia hatua ya serikali kutaka kuchukua mashamba yao kwa kilazima. Na serikali baada ya kuweza kuona kwamba ground imebadilika, wakaamua kumake a U-turn. Wameachana sasa na mashamba ya Gikumari. Je, wataelekea wapi next ili wahakikishe kwamba wamepata mashamba ya kuweza kujenga nyumba za affordable housing? Hii ni ground tu ndio imeweza kufanya wameachana kabisa na mashamba ya Gikumari, jinsi ambavyo umesikia mtu ambaye anaitwa Alice Wahome ameweza kusema kwamba there is no land to be grabbed in Juja, Gikumari, Kiambu County. Wameogopa ground, uende ka shift kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kuniradhi na kuweza kuingia kwenye mrengo wa Azimio. Si tunaelewa William Ruto ndiye aliweza kutangulia kura kutoka upande wa Mlima Kenya. So baada anamezea awamu ya pili ya uongozi hapa nchini. Kwa hivyo aliona ni vizuri aachane kabisa ili asije akapoteza umaarufu upande wa Mlima Kenya. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya William Ruto, Rigathi Gachagua na viongozi wengine kuamua kuachana na yale mashamba ya Gikumari ni kutokana na kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameanza kupata sapoti, alikuwa ameanza kupata umaarufu, alikuwa ameanza kuemerge upande wa Mlima Kenya hata baada ya kuweza kufanya nini? Kustaafu. Serikali imekuwa ikimake Uhuru Kenyatta to be popular. Hata kuna wale ambao walikuwa wameanza kusahau Uhuru Kenyatta kwamba alikuwa kwa uongozi. Sasa hivi hata mtoto mdogo ukimuuliza do you remember Uhuru Kenyatta, atakwambia Uhuru Kenyatta ndiye president wa Kenya. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta hakuwa anawatesa wananchi. Uhuru Kenyatta hakuwa anawanyang'anya wananchi mashamba yao. Uhuru Kenyatta hakukuwa anaenda against the court laws. So ile harakati ya kuweza kuwanyang'anya watu mashamba upande wa Mlima Kenya, ulikuwa unapata kwamba watu wameanza kuregret, mtazamaji wangu. Watu wameanza kuregret kwa kuweza kutomsikiliza Uhuru Kenyatta na kumpigia William Samoei Arap Ruto kura. Na kitendo kile cha kuweza kuregret, wakaanza kusema kwamba endapo 2027 Uhuru Kenyatta ataweza kujitokeza awape mwelekeo, watafuata. So Uhuru Kenyatta alikuwa ameanza kupata umaarufu upande wa Mlima Kenya baada ya kuweza kuondoka mamlakani, na sasa hivi influence yake upande wa Mlima Kenya inaanza kupanda, umaarufu wake unaanza kupanda. Endapo atakuja kukohoa 2027 awambie sasa fuata kwenda hapa, watafuata. So sababu ya pili ambayo imeweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kuweza kumake U-turn na kuachana na haya mambo ya mashamba upande wa Gikumari ni kutokana na kwamba Uhuru Kenyatta jina lake lilikuwa limeanza kufufuka bado upande wa Mlima Kenya, licha kwamba aliweza kuondoka kwenye ulingo wa siasa, aliweza kustaafu kabisa. Na nielewa, hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu na ya mwisho ambayo imeweza kufanya hao wananchi ama imeweza kufanya serikali kuweza kuachana na mashamba ya wananchi wa Gikumari, serikali iliweza kuogopa kwamba huenda siku za usoni endapo wataendelea kunyakua yale mashamba upande wa Gikumari wakaweza kufukuzwa kutoka upande wa Mlima Kenya. Mbona namaanisha hivyo? Ukiweza kuangalia jinsi hao wananchi waliweza kugang up, walikuja kwa pamoja na wanasema kwamba umoja ndio nguvu, utengano ni udhaifu. Wananchi hao waliweza kukuja kwa pamoja wakakimbiza trakta ambayo ilikuwa inalima.
Wakachoma tiles. So serikali imeweza kuogopa kwa kuweza kufikiria hivi. Ukiweza kuangalia wananchi waliweza kukimbiza trakta ambayo ilikuwa inalima, waligang up wakakuja pamoja. What about ifika hapo 2027 kipindi cha kampeni, ama what about tukuje kuandaa mkutano wowote upande wa Mlima Kenya, si tutafukuzwa pia? Waanze kusema kwamba hatuwahitaji hapa kwa sababu mliweza kugrab mashamba yetu, hatuwahitaji hapa kwa sababu mnanyanyasa Wakenya. Wameogopa endapo waziri yeyote atakuja kuandaa hafla yoyote upande wa Mlima Kenya, huenda akafukuzwa. Kwa sababu gani? Wananchi waliweza kunyang'anywa mashamba yao. So serikali iliweza kuogopa kwamba huenda wakaweza kufukuzwa kutoka upande wa Mlima Kenya. Na unajua nikisema serikali namaanisha waziri, mbunge, yeyote mwenye na sapoti hii jinsi ambavyo watu wananyang'anywa mashamba, Gachagua na Ruto huenda wakafukuzwa kutoka upande wa Mlima Kenya kipindi ambapo maybe wataweza kutembelea eneo lile. So kuogopa kule kukaweza kufanya serikali ikaachana kabisa na mashamba ya maeneo ya Gikumari, Juja, Kiambu County. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? So what advice can you give to Kenyans after these incidents that happened in Mount Kenya, whereby the residents of Gikumari came together and rejected William Samoei Arap Ruto's project to grab their land? Kama si umoja wao na nguvu, haungeweza kuona haya ambayo yameweza kutendeka, ambapo serikali imeweza kumake U-turn. Na nielewa. So what advice can you give to other Kenyans ambao maybe wana face mambo kama haya, ambapo maybe serikali inataka kugrab mashamba ili iweze kujenga nyumba za affordable housing? Wakuje pamoja jinsi ambavyo watu wa Gikumari walikuja pamoja wakafukuza trakta. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. What is your take?